Katika mgogoro ambao unachukua nafasi kubwa hivi sasa ulimwenguni na unazidi kuibuka kila itwapo leo ni mgogoro wa Poland na taifa la Urusi, kila mmoja akitamani kuonyesha nguvu zake ya kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. E bana, Urusi ilirusha drone zake katika anga la Poland na Poland ikaweza kujibu na kujiandaa kwa vita ya kwamba kwa sababu umeingia katika sehemu ambayo haikuhusu, basi wewe unatafuta vita na mimi. Na kuanzia leo, ripoti ambazo zimetoka kupitia video ambazo zimeachiwa ni kwamba Poland imesitisha mizunguko ya aina yoyote katika mipaka ambayo inahusisha mataifa haya mawili, ambayo inaunganisha mataifa haya mawili, yaani mtu ambaye yuko Russia abaki huko huko na mtu ambaye yupo Poland abaki huko huko. Bwana, kuna mgogoro ambao unaibuka hivi sasa, yaani katika checkpoint ya Urusi na Poland bado kumekuwa na mgogoro mkubwa ambao haujui tamati yake utakuja kufanyika vipi. Katika vitu ambavyo wamefanya, wametanda zile nyavu za chuma kama ambavyo unaweza kushuhudia, lakini pia wameweka vitu vizito ili kutoruhusu magari ya watu kupita, lakini hata watu kutembea inatakiwa uweze kukaguliwa kweli kweli, na raia wa Poland pekee ndo ambaye ataruhusiwa kuweza kuingia Poland, sio Mrusi kuweza kuja huku ndani akaweza kufanya jambo lolote lile. Huu ni usafiri pekee wa ndani na especially wa chini ndo ambao umepewa wakati mgumu zaidi kuweza kuruhusiwa kuweza kuingia mtu ndani ya mipaka ya taifa la Poland. Lakini hii ni inaonyesha picha gani kati ya mataifa haya mawili? Mrusi alijaribu kurusha drone zake, hatujajua kwa bahati mbaya zikiweza kuingia katika anga la Poland ama ulikuwa ni mpango kazi wa kuonesha ubora na uimara wake ya kwamba ana uwezo wa kufanya kitu chochote na mataifa mengine yakabaki kuangalia tu yasiweze kureact kwa kitu chochote kile. Mmoja ya mtu ambaye ameonyesha msimamo mkali na kuomba hiki kitu kiweze kumalizika basi ni taifa la Marekani ambalo liko chini ya Rais Donald Trump, ya kwamba anatamani sana mgogoro huo uweze kumalizika kwa haraka, kwa sababu the more utakavyokuwa unaendelea kusimama, basi kuna mgogoro mpya tukiweza kushuhudia labda vita mpya kama ilivyo Urusi na Ukraine, basi tunaweza tukashuhudia Poland pia ikipata nguvu maeneo hayo na kuweza kuingia katika mgogoro mkubwa ambao haukuhisiwa kwa kipindi hiki.